Serikali imeanza rasmi mchakato wa kuzalisha sukari za viwandani ili kupunguza changamoto ya uingizaji wa sukari hiyo kutoka nje ya nchi, ambapo zaidi ya tani 165,000 huagizwa kwa mwaka kutoka nje ya nchi ili kukidhi mahitaji ya viwanda mbalimbali. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji alipotembelea kiwanda cha sukari cha Mbigiri kilichopo wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, ambapo ametoa maelekezo kwa kiwanda hicho kujikita zaidi katika soko la sukari za viwandani kutokana na uhaba wa sukari hiyo nchini. Mtendaji mkuu wa kiwanda hicho Celestine Some ameeleza namna ya utekelezaji wa maagizo ya uzalishaji wa sukari ya viwandani.
Nimeshaeleza yote by December, na ile pale mmeisikia, nilisema vizuri kwamba ndani ya siku 7 tupate taarifa ya uondoaji mizigo bandarini kuja kwenye kiwanda hiki ili tukamilishe kwa hiyo Disemba. Tushamaliza. Kama mnavyofahamu, kiwanda tulianza kukijenga tangu mwaka 2016 ndio tulikosaini mikataba ya ujenzi wa kiwanda hiki. Kiwanda chenyewe ni cha kuzalisha sukari. Kama mnavyofahamu, ndani ya taifa letu tuna uhitaji wa sukari wa tani 655,000, wakati sisi bado tuna gepu la tani 42,000. Tunashukuru kwenye viwanda 6 ambavyo vinazalisha sukari kwenye maeneo mengi nchini kwetu, na juzi juzi tumeona kiwanda cha sukari Bagamoyo kimeanza kuzalisha, ambacho kitazalisha tani 17,000 kwa mwaka, au kitapunguza sasa zile tani 42,000 mpaka tani 25,000 ambao ndio upungufu tulionao. Dhamira ya serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuona tunakamilisha mahitaji yote ya sukari ndani ya taifa letu ifikapo mwaka 2025. Kwa maana hiyo, mkiona nimesema sasa tuna gepu la 25,000 baada ya kiwanda cha sukari Bagamoyo kuanza uzalishaji, tunaelekea pazuri, na mimi kama waziri mwenye dhamana ya viwanda na wahakikishia Watanzania tunakwenda kukamilisha gepu hii ya sukari tulionayo hata kabla ya mwaka 2025. Lengo hilo tunalo na dhamira tunayo, ndio maana tuko hapa Mkulazi tu leo, na maendeleo ya kiwanda hiki sasa yamefika 63%, na lengo letu ni mpaka inapofika mwezi wa 12 mwaka huu kiwanda hiki kiwe kimekamilika, na mkandarasi ametuhakikishia, na ndio mkataba wetu tulio nao sisi serikali na yeye, mpaka mwezi wa 12 kiwe kimekamilika, na wao watazalisha tani 50,000 za sukari kwa mwaka. Kwa hiyo nikishasema hilo, mnaona kabisa kwamba tunakwenda kukamilisha ile gepu ya sukari tulio nayo ndani ya taifa letu ndani ya mwaka mmoja ujao. Ni pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu amekuwa akitoa maelekezo na miongozo kwa ajili ya jambo hili, tukamilishe uzalishaji wa sukari kwa mahitaji yetu ndani ya taifa ili tuweze kuuza nje ya soko la nchi yetu pia. Lakini kama mnavyojua, tunao upungufu wa sukari ya viwandani. Tunaagiza sukari ya viwandani tani 165,000 kwa mwaka, ambayo tunaagiza yote 100%. Habari njema kwa wenye viwanda, naomba niwaambie kama waziri mwenye dhamana ya viwanda, tulishaahidi viwanda vyetu sasa vinavyofanya upanuzi wa uzalishaji, lakini na vipya kama hiki vinavyokuja lazima viwe na laini ya kuzalisha sukari ya viwandani. Maelekezo yetu ya serikali kwa viwanda hivi, hasa hiki cha serikali cha Mbigiri, ni kuzalisha sukari ya viwandani kwa sababu soko lipo kwa 100%, ili tuweze kusevu fedha zetu za kigeni tunazoagiza sukari ya viwandani kutoka nje ya taifa letu. Hivyo niwaambie wenye viwanda, ndani ya mwaka mmoja sukari yote ya viwandani tutaipata ndani ya taifa letu.
Kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja kututembelea. Mheshimiwa Waziri amepata nafasi ya kutembelea sehemu mbalimbali za ujenzi wa kiwanda chetu na ametoa maagizo ambayo kama kampuni tutayatekeleza na kuhakikisha kwamba itakapofika Disemba ujenzi wa kiwanda hiki unakamilika. Lakini kama alivyoeleza pia Mheshimiwa Waziri, kiwanda chetu kinatekeleza maagizo ya serikali na tayari tuna laini ya kuzalisha sukari ya viwandani na tayari tumepewa maelekezo kuhakikisha kwamba tuitumie hiyo laini ili tuweze kuzalisha tani 50,000 za sukari ya viwandani kwa mwaka. Kwenye upande wa byproduct ambazo tutazalisha, tunategemea tutakapoanza kuzalisha sukari Tutakuwa na molasses kama raw material ambayo baadaye pia tutaitumia, tutajenga kiwanda cha kuzalisha potable alcohol na raw material ambayo inatoka hapa kiwandani ambayo ni molasses tutaitumia kwa ajili ya kuongeza value ya miwa. Nashukuru.
Mpaka sasa tunafanya kazi.
Jipendekeza yule.